Na mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, karibu katika habari ambazo zimejiri siku ya leo. Jina langu ni Henry Luhamba. Viongozi wa taasisi za kidini mkoani Tanga wameiomba serikali kuwapunguzia tozo za ada za matumizi ya maji ili kuweza kuwapunguzia gharama za kifedha, hatimaye waendelee kuwasaidia waumini na jamii katika utumiaji wa maji. Hayo yamesemwa na viongozi hao katika ofisi ya bonde la Mto Pangani Tanga, wakati wakipatiwa elimu ya uchimbaji wa visima na utaratibu wa upatikanaji wa vibali pamoja na matumizi sahihi katika vyanzo vya maji.
Taasisi na misikiti na watu binafsi wengi wanamiliki visima, lakini ni wachache ambao wanafahamu hizi taratibu ambazo tumepewa. Kwa hiyo kimsingi majadiliano haya yametufungua macho. Ni ile tu kwamba kwa sababu hapa zimeitwa taasisi nyingi za dini, na kwa upande wa dini kwa kweli ukiangalia hakuzalishwi chochote pale. Ni taasisi ambazo ni za kidini ambazo zinafanya kazi bila faida. Lengo lao ni kuwafanya jamii tu iweze kuwa katika hali njema na kuweza kuwa watu ambao wanaweza wakatumikia nchi yao kwa weledi na kuonekana kwamba nchi inaenda ikiwa salama na watu ambao wako katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiangalia taasisi kama hizi bado ni shida, haswa tunasema kwa misikiti kuchangia, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wanaokuja kuswali pale ni watu wanaokuja kwenye ibada tu. Hasa kuambia wakichangia labda umeme, wachangie maji, wachangie maji ya kisima, hizi gharama zinakuwa mara nyingi zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana hapa kwenye maazimio wengi wameomba kwamba kama kuna uwezekano serikali iliangalie hili kwa jicho la huruma kuweza kusamehe tozo. Ama kwenye swala la kuvisajili visima, nafikiri ni swala ambalo wote tunalikubali kwa sababu ni kitu ambacho ni cha msingi. Lakini kama basi itashindikana kwenye hiyo kusamehewa tozo, basi iwe ambayo watu wanaweza wakaimudu.
Kubwa ambayo tumeliona ni kwamba jamii haijazoea vitu vya namna hii, na kwa sababu haina elimu imeshtuka kuambiwa kuna tozo, kuambiwa kwamba kuna vibali, lakini kiuhakika na kiuhalisia vibali ni lazima viwepo, tozo kama hii lazima, kwa sababu ni serikali inagharamika kwa gharama kubwa sana katika kuweza kuhudumia jambo hili. Sawa, ziwepo kwa kuangaliwa katika baadhi ya maeneo ya kijamii, tozo zile zichukulike na ziwezekane kwa jamii, kwa sababu swala la maji ni tatizo sana katika jamii zetu. Bado mamlaka ya maji kama mamlaka ya maji haijaweza kuhudumia jamii, haijaweza, na wadau wengi ambao kwamba wanasaidia ni kwanza wapewe nguvu na wapewe maelekezo, na ili na jamii pia ifahamu kwamba haya masuala ni muhimu sana. Kwa mfano visima kwamba watu wanaotumia maji ni wachache wanaojua kwamba maji wanaotumia lazima yapimwe. Watu wanatumia maji tu, lakini hayapimwi. Sasa kitengo kama cha maabara ya maji watu hawakijui, na lakini kupitia kikao hiki.
Kwa upande wake, meneja wa maabara ubora wa maji bonde la Pangani kanda ya Tanga, Zamama Mfikirwa, ametoa wito kwa viongozi wa taasisi za kidini kupima maji kwenye visima ili kuepusha athari zitokanazo na maji yasiyopimwa.
Ya siku hizi, kwa sababu kuna huduma ya maji bora, maji safi na salama yanatoka huko vijijini, lakini bado tuna hizo athari tunazipata kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaomba, tunatoa wito kwenu, tupime haya maji ya kwenye visima vyetu. Ni gharama, lakini tunapima mara moja kwa mwaka. Ni gharama, nimesema gharama kutokana na jinsi tunavyozikimbia gharama, lakini gharama hii si gharama endelevu. Napima maji yangu mara moja kwa mwaka, najua yana usalama kiasi gani. Hata mtu wa afya akija kuniuliza au kuna changamoto yote ya afya, najua kisima changu sio sababu. Kwa hiyo kisima cha gharama ya milioni 3 sidhani kama kinashindwa kutoa 320,000 au 402,000 kwa kupima ubora wake.
Naye mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani kanda ya Kaskazini, Segule Segule, ameelezea changamoto za wamiliki wa visima pamoja na kulichukua ombi la viongozi wa taasisi za kidini na kulipeleka kwa serikali iwapunguzie tozo za ada za matumizi ya maji katika uchimbaji wa visima.
Kwenye mkoa wa Tanga tumekuwa na changamoto ya kupata takwimu sahihi Za watu wenye visima, lakini pia kupata malipo stahiki ya serikali kwa watu wanaomiliki visima. Tulipoliona hilo, tukaona tufanye vikao vya wadau wenye visima kwa makundi yao mbalimbali. Tumefanya vikao vya wadau ili tukae tuelezane, tufahamu changamoto zao, lakini na sisi pia tushare nao changamoto yetu ya kuwa na upungufu wa mapato serikali kutokana na wao kutotimiza wajibu wao kulipa ada za matumizi ya maji. Kwa hiyo tumekuwa na vikao na makundi mbalimbali ikiwemo kundi la tumeanza na wenye mahoteli, tumekaa na taasisi za kidini ikiwemo misikiti na makanisa, na tumetoka kufanya vikao pia na wafanyabiashara, lakini tumefanya pia na vikao na baadhi ya wakuu wa shule, wa mashule na pamoja na hospitali, wote wale ambao wana visima. Lengo ni kuanza kuwaelewesha utaratibu na wajibu wao kisheria, lakini mbili kufahamu changamoto ambazo wao wanakabiliana nazo. Kwa hiyo tumekaa tumejadili kwa pamoja kwa namna nzuri na tunaamini tumeelewana, na kupitia vikao vyetu hivi kuna waliokuwa na visima ambavyo havijawahi kuwa na vibali kwa sababu utaratibu wa kufuata tumekubaliana kwamba wavirasimishe hivyo kwa kujaza fomu zetu na kufuata utaratibu wa kisheria ili nao wawe ni sehemu ya wateja wanaotambulika kisheria, lakini pia waendelee kutoa ada za matumizi ya maji. Lakini pia na wao wameeleza, kwa mfano kwenye taasisi za kidini ikiwemo misikiti kwa mfano, wameeleza hata na mahoteli changamoto ya au ombi lao, wamejaribu kuiomba serikali kama wanaweza ada zile za matumizi ya maji za zinazowahusu wao zipunguzwe. Na mimi nimelibeba hili pia, nikasema tutaenda kulifikisha kwenye mamlaka za husika ili lijadiliwe, kama tunaona kwenye tija kuna tija ya kupunguza kidogo ili lisilete kelele, basi tunadhani pia ni jambo jema, kwa sababu ubora wa tozo hizi na kodi ni pale mtu anapoweza kulipa bila ya kuwa na malalamiko. Hii inasaidia afanye atimize wajibu wake kwa wakati, lakini inatupunguzia sisi uwezekano wa kutumia nguvu nyingi katika.
Mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, usisahau kusubscribe na kulike channel yetu pendwa ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Jina langu ni Henry George Ruhamba. Baki na Bongo Yetu TV.